Kuna story ambayo tulikupa mapema kabisa kuhusiana na msanii Harmonize kutoa kila kitu ambacho kinamhusu Kajala na kuingiza vitu vingine vipya ndani ya nyumba. Sasa ukiachana na hivyo, akaambatanisha na caption ikihusiana na kwamba vitu vipya vimekuja ndani. Sasa hiyo imekuja kuibua maswali kwa mashabiki wengi na wadau wengi wa entertainment. Tunajua tena unapenda kusikia au kujua mastaa wako wanafanya nini. Sasa msanii Harmonize bwana akatoa kila kitu na akaweka vitu vipya, na ukiangalia hakuna vitu vya mwanamke pale. Sasa Kajala na maana hayupo. Sasa ukija upande wa pili wa kwake Kajala kaona isiwe tabu bwana, wacha na mimi nikuonyeshe naweza vile vile. Huku na kwenyewe ameenda kufanya shopping. Shopping anaenda kuifanya Kajala bwana, naye kanunua vitu kama vile vile ambavyo amenunua msanii Harmonize, na hii ndio imewapa maswali mashabiki wengi na wengine pia kuuliza, bwana, hivi Kajala na Harmonize ni kiki au kuna jambo jingine ambalo linaendelea? Kwa sababu ukiangalia msanii Harmonize katoka kufanya shopping, Kajala naye anaonekana huko ametoka kufanya shopping. Kwa hiyo wawili hawa huenda wakawa wanafanya promotion ya show ya Harmonize ambayo inafanyika tarehe 25 Disemba, lakini wengine wanasema bwana, tayari kishaumana, kila mtu ameshatembea na njia yake, kila mtu anaongea la kwake, na hii ndio entertainment. Mimi ninachopenda sana kuhusu entertainment, kwanza unajikuta unapoteza mawazo na unapata nafasi ya kujifunza vitu vipya, lakini hata maisha yanavyoenda unapata kuenjoy, lakini pia unajifunza ndani yake. Sakata hili huenda labda wawili hawa walikuwa hawakusameana inavyotakiwa au hawakuwa basi na maelewano mazuri toka mwanzo, kwa sababu ukiangalia msanii Harmonize alivyotumia pesa gharama nyingi sana kumrudisha Kajala, lakini mwisho wa siku Kajala na yeye kasepa tena, na hivi sasa kilichobakia ni kuonyeshana kwenye mitandao. Wakati huyu akifanya jambo hili, huyu naye anafanya jambo hili. Sisi tuko hapo kujuza kila kile ambacho kinaendelea juu ya mastaa wako ili upate kuenjoy na kujua msanii wako anafanya jambo gani, lakini pia mtu wako ambaye unamfuatilia kwenye mitandao ana kipi kipya. Cha msingi, ili usipitwe na chochote kile, hakikisha basi umesubscribe hapa na tufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Nasema Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.